Lakini bahati nzuri tumerejea na tunaendelea na habari za biashara na uchumi, na kubwa niwakumbushe watazamaji kwamba kesho ndio mwisho wa kununua hisa katika soko la awali IPO za kampuni ya simu ya Vodacom. Uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hizi ni habari za uchumi na biashara. Mimi ni Vumilia Mwasha. Wadau wa sekta binafsi nchini TPSF wameiomba serikali kuangalia jinsi ya kupunguza vikwazo vya kibiashara vinavyosababishwa na uwepo wa taasisi nyingi za serikali ambazo zimekuwa zikisimamia majukumu yanayofanana. Wakizungumza kwenye mkutano baina ya TPSF na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji uliokuwa ukijadili ripoti ya kikosi kazi kilichoundwa kwa ajili ya kuibua changamoto za mazingira ya kibiashara nchini na jinsi ya kutatua, wadau hao wamesema taasisi hizo zinaongeza gharama ya upatikanaji wa vibali.
Lakini tunachopinga sio kuwa na udhibiti au usimamizi. Tunachopinga ni muundo, muundo. Na lazima tuangalie hii taasisi kama huduma za serikali kwa wafanyabiashara, ili iwe na nature of huduma zaidi kuliko source of revenue.
Kila taasisi inayokuja inakuja na sheria yake. Kwa na lazima nayo ionyeshe uhai wake kwamba ipo, ihalalishe, it must justify its existence. Na ndio kilichopo. Kwa vyombo vinakuwepo, havigharimiwi, kwa vinatafuta namna ya kujigharimia. Regulation ni muhimu, lakini je, tunazihitaji zote hizi taasisi? Tunaweza kubaki na taasisi chache na tukafanya vizuri. Na hiyo inataka ujasiri. Na huwezi kuziambia taasisi zijiue zenyewe, zicommit suicide. Hiyo ni ndoto ya mchana. Haiwezekani.
Akijibu hoja za wadau hao, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji anayeshughulikia biashara na uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amekiri kuwepo kwa hali hiyo na kuahidi kuwa ataanza kufanyia kazi baadhi ya changamoto kwa mwaka ujao wa fedha.
Zoezi hili sio la kuondoa kanuni, ni kuhakikisha kwamba kanuni zetu kadri tutakavyoweza sio mzigo kwenye biashara, lakini hatuondoe kanuni. Na kazi ya kuondoa kanuni dunia nzima kupambana nazo ngumu. Niseme hili wazi na waandishi wa habari wako hapa. Ni kwa nini unataka kuanzisha biashara, NEMC anakuja na kudai gharama za kufanya environmental impact assessment kama percentage ya mtaji wako? Size ya mtaji wako na environmental assessment vina mahusiano gani? Kwa hiyo unataka kuja kufanya biashara hapa bilioni 100, anataka kuanzisha industrial estate hapo hapa Bagamoyo. Mtanzania tena Mtanzania, na anasema mimi nikianza huko tutakuwa wengi wengi watanifuata. Alafu yeye anaenda anaambia bwana, hizo bilioni 100 nipe 1% nikufanyia environmental impact assessment. Hili litabadilika, I can assure you. Litaondoka. Hatuwezi kuishi namna hiyo.
Haya, sasa tuanze kuangalia masuala ya hisa.